Ya michezo. Mheshimiwa Spika, katika nyanja ya michezo naomba nitoe pongezi za dhati kwa timu ya taifa ya wanawake chini ya umri wa miaka 20 maarufu Tanzanite kwa kutwaa kombe la mpira wa miguu kwa nchi za Cosafa huko Port Elizabeth, Afrika Kusini. Aidha, naipongeza timu ya kandanda ya taifa kwa kufanikiwa kuiondoa Harambee Star katika mashindano ya CHAN mwaka 2020. Hali kadhalika kwa kuiondoa Burundi na kufanikiwa kuingia hatua ya makundi ya kufuzu kombe la dunia huko Doha, Qatar mwaka 2022. Hatua hii ni mzuri na muhimu kwani inaiweka timu yetu katika nafasi mzuri kushiriki fainali za mashindano hayo. Timu ya taifa itarudi dimbani kupambana na Sudani tarehe 22 Septemba mwaka huu kwenye uwanja wa Taifa. Kama kawaida yetu wa Tanzania, twende tukaujaze uwanja wetu na kuishangilia timu yetu kwa nguvu moja. Timu ya taifa, tunaamini tutashinda. Mheshimiwa Spika, vile vile nazipongeza vilabu vya Azam, Malindi na Yanga, timu ya wananchi. Mheshimiwa Spika, naomba nirudie tena. Vile vile nazipongeza vilabu vya Azam, Malindi na timu ya wananchi Yanga kwa kufanikiwa kusonga mbele
Waheshimiwa wabunge, mnafanya fujo, tusikilizane.
Kwa kufanikiwa kusonga mbele kuingia hatua ya pili katika michuano ya vilabu vya shirikisho la soka barani Afrika. Aidha, kwa vilabu vya KMC, KMKM na Simba ambavyo vimeondolewa katika hatua ya mwanzo kabisa, vichukue hali hiyo kama changamoto ya kujitathmini na kujiandaa kwa ajili ya michezo ya ndani na mashindano yajayo ya kimataifa badala ya kutumia muda huo mrefu kujadili kuhusu kutolewa kwao mapema.
Waheshimiwa wabunge, muda wetu nafikiri mnaona saa 7 inafika. Naongeza muda hadi Mheshimiwa Waziri Mkuu atakapomaliza hotuba yake.
Mheshimiwa Spika, kwa upande wa masumbwi wengine wawili wa Kitanzania kuendelea kufanya vizuri katika medani za kimataifa. Nitumie nafasi hii kuwapongeza wanamasumbwi Abdalla Shaban Pazi maarufu Dullah Mbabe kwa kufanikiwa kutwaa ubingwa wa dunia wa WBO baada ya kumpiga kwa knockout kwenye raundi ya tatu mpinzani wake Mchina anayejulikana kwa jina la Zulipika Maimaitetela. Mheshimiwa Spika, nampongeza pia mwanamasumbwi mwingine wa Kitanzania Bruno Tarimo maarufu Vifua Viwili kwa kumnyoosha mpinzani wake Mserbia Scheka Gudjeljak kwenye pambano la ubingwa wa dunia lililofanyika mwanzoni mwa mwezi huu huko Serbia. Hongereni sana wanamichezo wetu na endeleeni na moyo huo wa kizalendo mlioonyesha katika kuipeperusha vyema bendera yetu ya taifa. Mheshimiwa Spika, nimpongeze pia mrembo wetu Miss Tanzania 2019 Miss Sylvia Bebwa pamoja na Miss Queen Mugesi Ainor na Queen Anthony Magese walioshika nafasi ya pili na tatu. Tunamtakia matayarisho mema ya Miss Tanzania, matayarisho mema Miss Tanzania ili akapeperushe bendera ya taifa letu nchini Uingereza kwenye mashindano ya mrembo wa dunia Miss World, ambako pia ataitangaza nchi yetu na vivutio vya utalii tulivyo navyo. Aidha, naitaka wizara kuendelea kuratibu vizuri shughuli za michezo, utamaduni na sanaa ili zilete ufanisi wa hali ya juu na pia kuweka msisitizo sambamba na kuwa na mikakati ya kuendeleza michezo kwa ngazi za shule, vituo maalum vya michezo, sambamba na kuwa na mifumo mizuri ya upatikanaji wa fedha kwa ajili ya kuendesha vilabu vyetu hapa nchini.